Imetolewa na Kaimu Kamishna wa Uhifadhi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, Mabula Nyanda, wakati wa hafla fupi ya kuwatunuku na kuwavisha vyeo vya kupanda madaraja mbalimbali maafisa 90 na askari 146 wa mamlaka hiyo. Amesema kunahitajika ushirikiano na wadau wa uhifadhi ili kuhakikisha changamoto ya ujangili na uvamizi wa maeneo ya hifadhi yaliyohifadhiwa kwa kuwekwa mipaka.
Ninaelekeza naibu kamishna wa uhifadhi swala la kuweka mipaka liende kwa kasi inayotakiwa. Wale ambao maeneo yao kuna hiyo kazi inaendelea, hakuna kulala. Ni vizuri tukaokoa hiyo hela tunayotumia kugombana au kubishana na wananchi kutokana na migogoro ya mipaka, tuimalize, kusiwe na kujivutavuta tena.
Mkurugenzi wa utafiti wa uzalishaji misitu TAFORI Dr. Siima Bakengesa anasema dira ya Wizara ya Maliasili na Utalii ni kuhakikisha maliasili zilizopo zinasaidia vizazi vya sasa na vijavyo, na kwamba hatua ya kupandishwa vyeo kwa watumishi hao kutachangia kuongeza ari ya utendaji kazi.
Tunahifadhi maliasili na malikale kwa ajili ya manufaa yetu sisi sote. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kupanda cheo kutaongeza wafanyakazi ambao wenye ujuzi unaotakiwa katika kutekeleza jukumu ambalo wizara tumepewa.
Zaida Malia ambaye ni mhifadhi daraja la pili ni miongoni mwa askari waliopandishwa vyeo katika hafla hiyo. Wanasema hatua ya kupandishwa vyeo imezidi kuwaongezea morali ya utendaji wa majukumu yao.
Kupitia vyeo hivi sasa ninaweza nikafanya kazi wakati wowote, sehemu yoyote, mahali popote na saa yoyote.
Pamoja na mambo mengine, askari na maafisa waliovalishwa vyeo wamehimizwa kuzingatia miongozo ya wizara na kutokukaa ofisini pekee. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.